Wakati Tanzania ikijiandaa kuelekea katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika Novemba 27 mwaka 2024, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Loy Thomas Ole Sabaya ameshiriki mbio za jogging wilaya ya Longido zilizobeba ujumbe wa hamasa kwa wananchi kujitokeza kushiriki uandikishaji na ushiriki wa zoezi la upigaji wa kura ngazi ya vijiji na vitongoji.
Mkuu wetu wa wilaya, naomba nikupongeze sana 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 sana. Longido, Longido, Longido imechemka. Na kupongeza mno kwa kazi uliofanya. Tumekuwepo hapa Longido kuelezea haya ambayo umewaeleza hawa vijana. Leo tuko kwenye kata ya 6, tunaenda kukutana na wananchi kwa shabaha hii hii unaoelezea wewe, kuwahamasisha wananchi wetu kutekeleza utaratibu ulioko katika nchi yetu wa kufanya demokrasia ya kweli ya kuchagua viongozi wetu wa kuongoza kuanzia ngazi ya kitongoji, mtaa na kijiji kama ulivyoeleza. Naomba nikupongeze sana na wapongeze watendaji wa serikali kwa kazi inayofanyika hapa Longido, lakini leo ninakupongeza sana kwa kujenga umoja huu wa kuhakikisha kwamba unawaunganisha wananchi wa Longido, tukiwa na wanafunzi wetu ambao ndio taifa litakaloongoza nchi hii baadaye, kwa kuandaa wataalamu wetu walioko hapa. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi na sisi wote pamoja na viongozi wenzangu, lakini nasema hii ndio utajenga umoja katika Longido yetu, na tungedhani ni vizuri wengine wakaiga hivi. Hii itajenga umoja na itakuwa ni taa ya kuwaongoza watu kufanya uchaguzi vizuri. Vijana wetu hawa nadhani kwa kweli wana umri wa kujiandikisha kwa ajili ya kura ya mwaka huu na mwaka kesho kumchagua rais wetu kwa kazi hii mnayo aliyofanya mpaka ninyi mnapata nafasi nzuri ya kusoma.
Longido oye! Michezo oye! Ndugu zangu, tumekutanika leo kwa ajili ya michezo tukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Arusha, tukiwa ni sehemu ya kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo wananchi na Watanzania wanafahamu, mwaka huu, mwaka 2024 ni siku ambayo ni mwaka ambao sisi tutafanya uchaguzi wa kisayansi wa kuwapata viongozi kwenye mitaa, kwenye vijiji pamoja na vitongoji na wajumbe wao. Tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 tutakuwa na zoezi la kuandikisha kwa wakazi kwa ajili ya wapiga kura. Kila mtu ajitokeze, ukiwa kwenye kitongoji, ukiwa kwenye kijiji, ukiwa kwenye mtaa. Manake anayejiandikisha kwenye mtaa ni yule mkazi wa eneo husika kuanzia miaka 18 na kuendelea atapata fursa ya kupiga kura. Lakini pia tarehe 27 mwaka huu 2024 mwezi wa 11 tutakuwa na zoezi lenyewe la upigaji kura kuwatafuta viongozi. Viongozi tunaowatafuta, tunamtafuta mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wake. Sasa sisi sote wananchi wana Longido tunatakiwa tushiriki kwa pamoja, tuwatafute viongozi tunaowataka, viongozi wanaokwenda kusimamia maendeleo ya watu, viongozi wanaosimamia maelekezo na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wanaokwenda kuishi na maisha ambayo wananchi wangetamani maendeleo yapatikane, viongozi ambao wanakwenda kuongoza nchi wakimsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba maendeleo kwa wananchi yanapatikana. Leo tunatuma salamu kupitia michezo yetu jogging. Hii klabu ya jogging tuko zaidi ya 500, tukiwaambia Watanzania, afya yako ni mtaji wako, afya yako ni kura yako, afya yako ni maisha yako. Twendeni tukashiriki zoezi la uandikishaji wa upigaji kura serikali za mitaa mwaka wa 2024.
Kwa upande wao, washiriki wa mbio hizo na wakazi walikuwa na haya ya kusema.
Tunashukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake, kwa upendo wake wa dhati ambao ametupea na sisi wanafunzi, kama tunavyoona maendeleo ambayo amesababisha yeye. Kwa miaka mitatu ambayo aliingia madarakani, tunaona lami zote zimepita sehemu kama tuzima shule nzima wilaya yetu.
Tumeona majengo, tumeona shule ya Longido Samia ambayo amejenga kwa ufanisi wake mwenyewe, na pia tunaona ametujengea maabara za kutosha, hospitali za kutosha, ambayo hii inasupport sisi wa Tanzania wote kwa ajili ya kupata huduma za afya, kupata elimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu na wanafunzi wenye ulemavu, ninashukuru serikali ya Mama Samia kwa kuendelea kutujali, kutuona kwamba na sisi ni wanafunzi. Pia tunasema wanafunzi wote wenye ulemavu washiriki katika uchaguzi unaoenda kufanyika wa serikali za mitaa, ili na wenyewe wapate kupata viongozi bora ambao waweze kuwasaidia kama mama yetu Samia alivyotusaidia.
Aidha, jeshi la polisi wilaya ya Longido limesema kuelekea zoezi hilo la uchaguzi limeendelea na zoezi la utayari ili kuhakikisha zoezi hilo linafanyika kwa utulivu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katibu na maafisa wengine. Nimesimama hapa kwa jina naitwa Superintendent wa Polisi Juma Hassan Bonza. Nimesimama kwa niaba ya kamanda, kwa niaba ya mkuu wa polisi wilaya SSP Richard Hamilton Matagi. Jeshi la polisi wilaya ya Longido linaendelea na mazoezi ya utayari ili kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unakuwa vizuri. Na hii ni kwa sababu pia tunafahamu kwamba kuna zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika hivi karibuni. Tunawahakikishieni kwamba wilaya itakuwa iko shwari kuanzia kuandikisha kuanzia kwenye kuandikisha, kupiga kura na pamoja na matokeo. Baada.